Hivi we mzee, mbona kila kitu nimekwambia lakini bado uelewi? Pesa ya watu umekula, kila kitu umekula, mali umepokea. Sasa shida gani unakuja kusumbua familia ya watu?
Mtoto uliza wewe.
Waa, babu tafadhali. Hey. Hilo panga hilo.
Nauliza kwa Kalembani mnakwenda mwende?
Kwa mbali ukafanya nini? Umesikia si wachawi eh? Wachawi huko huko kwenu sio sisi mpo. Huko.
Hivi unataka mimi? Hivi wewe unatenda mimi wewe?
Tafadhali.
Eh?
Unafuga matatizo mwanangu. Haiwezekani mwanangu, familia yangu itawaliwe kiasi hicho. Lazima akamatwe, apelekwe polisi ili ajifunze adabu.
Sikiliza baba. Utampeka mzee watu kituo cha polisi na kule hawana masiala. Tambua serikali ya saizi ukilambisha tu sukari na nyewe huwa inalamba kweli. Nachoomba mateso mambo haya tuameze kifamilia. Utampeka mzee watu kule atafia jela yule. Ana kitu baba. Eh? Naomba tutumie tu busara tuamalize haya mambo haya. Ndio maana sasa hivi sio kila mzee anakuwa na busara, kuna wazee wengine wamezeeka, kuna wajinga wengine wamezeeka, ndo haya hapa mzee. Umenielewa baba?
Sawa mwanangu,
Ehe. Basi mimi naomba mambo haya tuamalize.
sawa.
Mama,
Be.
mimi naomba mambo haya tuamalize kifamilia, hatuna haja kupigana kelele. Tujue tu kama kuna msemo mmoja unasema hivi, sio wazee wote wana busara, maana kuna wajinga wengine wamezeeka. Yawezekana yeye akawa ndani yake. Mimi ninachoomba haya mambo tumalize taratibu na tumalize kimya kimya bila mtu yote kujua, ili aishi kifamilia familia. Sawa mama? Umenielewa baba? Ndio. Dada umenielewa? Umenielewa kweli? Usije leo ukatoka hapa baadaye ukapata mzee watu akakubutuna mapanga yule. Aweze tu hamna vuka kaenda tena mchokoze mchokoze, wewe mfuate tu. Atakubutua, utakubutua, sawa?
Baba, safari hii baba unafungwa. Siku zote nakushauri fanya mambo kwa busara. Wahenga wanasema asiyefunzwa na mamae hufundwa na ulimwengu.
Sijafundwa mimi. Sijafundwa mimi. Sijafundwa mimi. Wewe sijafundwa mimi. Sijafundwa mimi wewe. Sijafundwa. Unaweza kuniambia sijafundwa mimi? Sijafundwa na mama na mamaye anafundwa na ulimwengu. Unaweza kuniambia mimi? Shut up.
Lakini baba, kweli nimeshakwambia.
Malavu mke wangu. Malavu. Toka umeondoka mke wangu, kila jambo linakuwa ngumu. Namfikiria sana sana mwanangu Lavu. Ataishi na nani? Anahitaji malezi yako. Malavu, hakuna kitu alichokufanyia, lakini Malavu, mke wangu Malavu, umeondoka umeacha peke yangu mimi. Malavu, watu wananiandama, wanaambia mimi nimekuwa mke wangu jamani. Asu babako ananisihi vibaya. Mke wangu Malavu, leti kama kwa Mungu kungekuwa kuna rushwa, ningetoa rushwa kila angeweza kuishi na hata dakika 5. Kila mwanamke ananitongoza anikatalia, kila mtu nikiwaambia nakuhitaji anikatalia. Malavu, mke wangu, Malavu.
Mbona sina nani sasa? Naomba ruhusa yako. Mke wangu. Mariam mke wangu. Mariam mke wangu. Nilitamani sana leo nikiishi na wewe. Mke wangu. Laiti kama kwa Mungu kungekuwa kuna rushwa, ningetoa rushwa kila angeweza kuishi na hata dakika 5. Kila mwanamke ananitongoza nanikatalia. Kila mtu nikimwambia nakuhitaji ananikatalia. Mariam mke wangu, Mariam, mbona sina nani sasa? Naomba ruhusa yako. Mtani, nashukuru kwa kunileta hapa. Leo nimeweza kuja kumtembelea mke wangu, japokuwa nimekuwa na majonzi mazito. Naomba tu turudi.
Ukiona matatizo yamezidi, inabidi misa.
Ah, misa. Sawa basi, nitafanikisha sala la misa. Twende turudi.
Salima, nikubalie mimi yani niko fresh kabisa. Ina tabo. Kisha naendelea mdogo mdogo.
Odi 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 odi.
Ah, karibu sana bwana kaka.
Kaka.
Jisikie upo nyumbani bwana wewe.
Nimeshakiona kitu changu kenyewe hapa.
Pambana kwanza kidogo hapa na kuni nini?
Sasa aisee, ndugu yangu, kuni nyewe mmepanga hapo?
Mhm. Ndio.
Mbona umejidanganya ni kweli? Masika sisi zitaloa hizi.
Yangu unasikia maisha yenyewe sasa hivi si unajua yani mara madimbeni, mara wapi, basi shida. Niambie kaka.
Safi kwema.
Kama kawaida. Fresh kabisa.
Aisee bwana, ndugu yangu bwana Gabu.
Mhm.
Da, aisee. Nimefika hapa kidogo na jambo moja tu.
Jambo gani tena?
Jana aisee, kuhusu mwanangu
Mnaona ni ulavu au nani?
Love.
Ah, nikuuliza vipi sasa?
Yaani kaniliza kweli kweli yani. Yaani hata bora ningempiga, yaani hata bora ningemchapa viboko. Kaanza kuniuliza, baba, mama anakuja lini? Baba, mama yuko wapi? Mama anarudi lini? Baba, mama mmemfikia. Mmemfikia mama yangu. Yaani swali limeniuma kwa kweli yani.
Sasa hivi bwana Blaza Kanjemba. Mimi na swali hivi. Huyu mtoto haya mambo yote, haya maneno yote au haya mambo yote haya anayatoa wapi au anafikiria nini?
Sijajua na yeye anawaza nini, lakini ndio hivyo alivyosema.
Labda kidogo ndugu yangu bwana Kanjemba, mimi nilikuwa na swali. Kwamba swali langu mimi kwamba unaonaje kidogo uweze kumtafuta mke mwingine, yani shemeji aweze kuchukua nafasi ya Malavu.
Sijafikiria kwa sasa ndugu yangu. Da. Sijafikiria kabisa kuoa na nikiangalia changamoto ninazokutana nazo sijafikiria kabisa.
Lakini sasa unajua ni kawaida, hii kama ni ajali sawa, yule amekufa ndio, lakini inabidi ipate mke mwingine aweze kuchukua nafasi ya kulea hao familia ambazo ziko zimebakia.
Aisee bwana Gabu. Sawa bwana, nimekuelewa ni ila nitajitahidi.
Eti? Wewe ufanye hivi ndugu yangu.
Na vipi kuhusu nani dadako yuko wapi?
Dadangu yupi?
Huyu bwana nani huyu Jessica.
Nani huyu nani? Ah, Jessica.
Kaenda wapi?
Ah, sasa ameenda kuchimba kunde huko.
Au chimba kunde? Acha hizo bwana. Kunde anachimba ndugu yangu.
Ah, ndio mambo mengi ndugu yangu, ameenda kuchimba kunde.
Kuchuma kunde. Hapo sawa.
Kuchimba kunde. Kwa ajili ya jioni maana leo niweza kulala tatu bila huko, maana mboga yenyewe hapa hamna. Ah.
Sawa sawa. Na China vipi? Maana China Aisee basi mimi ngoja basi nikuache.
Okay ndugu yangu. Ah, nashukuru sana ndugu yangu wewe.
Ah, mama kushika mikono hivi zamani haya.
Ah, mimi basi wasalimie.
Hapo basi lakini ukihitaji mahitaji yoyote kama vyakula nini na nini utanicheki pale unaona? Sijui tena ndugu yangu.
Ah, sawa usijali, usijali tuko pamoja.
Poa, poa, poa.
Ah, ise yani.
Sawa sawa. Aisee baba.
Naam, naam.
Ile barua nimeshaitayarisha na hii hapa. Hii hapa.
Sasa hivi tamtuma Mtenga ipeleke. Bwana Mtenga, naomba unipelekee barua hii kwa mzee Kuwenga hapo
Naam.
Chivengo.
Poa.
Chiwengu.
Poa. Asante.
Asante, nashukuru sana mzee.
Asante.
Ah, sawa.
Mimi naiwakilisha.
Ah, sawa.
Ndio.
Ah, unaweza kupita tu huko. Maana huko kidogo kuna machafu chafu pita tu huko.
Unauliza tena?
Aisee baba.
Naam.
Nashukuru sana kwa ushirikiano wako.
Sawa.
Wewe ni furaha yangu mimi.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Tukifanikiwa safari nitashukuru sana.
Tuombe Mungu tutafanikiwa tu mwanangu.
Maana ila nadhani itakuwa.
Naam mwanangu.
Aisee sasa hizi.
Oh, safi tu za kushinda.
Aisee. Ah, safi aisee. Aisee sasa hizi mama.
Safi za saizi za kushinda mwanangu.
Ah, safi kabisa. Ah, salama kabisa. Nilikuwa nimefuata mboga kidogo ya majani hapo.
Naam, naam, naam.
Mama.
Be.
Ni ama maana hiyo figini nimeikosa.
Naomba hii. Hii leo tutakula.
Okay, sawa. Aisee baba.
Naam.
Tuache na mambo yote aisee. Vipi lile swala letu umefikia wapi?
Lile swala linaenda vizuri. Yaani tumekwenda kule, muhusika hatukumkuta, yaani yule baba na yule binti hatukumkuta, tumemkuta mama tu. Kwa hiyo tumeacha ujumbe, kesho tutarudia tena.
Na hiyo ndio kusema baba imeshindikana ama imewezekana?
Kuna matumaini bila tutafanikiwa.
Haya sawa basi mie ngoja basi nimpe mama mboga afu niangalie kati zingine.
Sawa.
Sawa. Hii hapa sasa. Na kuhusu nani mboga kama kuhusu nyama nimenunua nusu kilo. Basi na ile nyingine nimekuwekea pale pale ulipo unapenda kuwekaga pale. Basi sawa basi mimi ngoja niingie ndani kidogo. Haya. Mzee.
Naam.
Karibu ese, karibu keti, karibu keti.
Karibu sana bwana, karibu karibu karibu.
Asante, asante. Asante, asante baba. Aha, alo, habari za siku?
Nzuri tu, habari yako
Alo, misafi. Habari za magonjwa?
za huko nyumbani?
Uko fresh.
Naam.
Eh.
Aise, sasa hizi mzee.
Alo, safi za siku?
Ah, safi ese.
Asante.
Sawa sawa. Bila shaka ni habari njema eh?
Habari njema na kidogo imekoti kidogo eh. Barua ile mlionituma kule kwamba kule mambo yote yanakuwa kama ni of course.
Uh-huh. Unamaanishaje mzee?
Nasema hii barua imekataliwa kwa yule mama kwamba hii yule mliyomtafuta yupo,
Kaenda wapi?
alikwenda mimi sikujui. Huyo binti anasema kwamba yupo kwao.
Yuko hapa hapa, hayupo kabisa.
Baba.
Naam.
Nishenga.
Naam baba,
Nashukuru ushirikiano wako.
asante.
Baba, naomba nikapumzike.
Naam. Haya mwanangu.
Oh! Karibu.
Asante. Vipi hali Kanjemba?
Hapa nipo mna mtezo wazee maji kidogo. Sijua tena tukiwachaga wanakosaga kabisa nini? Furaha na amani.
Hapa nilikuwa nimepanga hapa nimtafute kijana hapa napokuwa nipo mjini aweze kumsaidia saidia hapa kidogo baba na mama pale.
Haya bwana, vipi lakini kwema?
Safi. Vipi uendeleaje na hali yako? Vipi?
Endelea vizuri.
Ehe. Vipi unaendeleaje?
Endelea vizuri.
Kweli? Hebu na mkono.
Vizuri.
Aisee, inaonekana kweli kweli mzee kupania ni kweli yani. Eh? Ishaanza kwa kwako kidogo.
Nakauka Mungu anasaidia ni sasa hivi kinapona pona.
Ah.
Vipi lakini kuhusu Jessica?
Jessica? Aisee. Sijui nianzie wapi kuelezea na niishie wapi. Maana saa hizi sina majibu yaliyokuwa stili kamili, yaliyokamilika na yaliyotimia.
Basi mwenzio nina taarifa.
Taarifa?
Alofanya hivyo vitu ni mzee nani huyu Mwichi.
Mzee Mwichi
Huyu baba mkwe wako.
anavuka mipaka. Amefika hadi huko.
Ndio hivyo.
Una uhakika na hili jambo?
Na uhakika, kwa nini ningekuja kukupa taarifa?
Una kipi cha kunithibitishia kama kweli akafanya yule mzee Mwichi?
Na uhakika. Na uhakika na ninachoongea. Ndio hivyo, taarifa ndio hii. Aya, mimi ndo naenda hivyo. Nishakupa taarifa.
Sawa sasa basi nitajitahidi sasa nifanye niwezavyo.
Aya bwana, siku nyingine tutaonana.
Sawa, ugopo tutasema kwenye simu.
Aya, sawa.
Sawa. Hivi huyu mzee ananitafutia nini mimi jamani? Kipi nimemkosea? Niambie kaka.
Hey.
Vipi?
Safi. Karibu bosi.
Vipi? Safi.
Ndio.
Kazi nyewe unapiga kweli kaka?
Ah, kazi nafanya bosi.
Sawa sawa.
Ndio.
Au namwacha tu dada peke yake hapa?
Ah, hapana, namsaidia vizuri sana, wala hamna shida.
Kweli?
Anapambana kadri hesabu alizokupa basi unaenda vizuri, ila mapungufu ndo kama alivyokueleza.
Sawa sawa. Okay, uniambie nije kwanza mara moja.
Ndio bosi.
Okay, pata message yako nikaona bora nije kwanza. Sawa. Uliniambia kuna kipi na kipi ambacho kilichokuwa kimepungua.
Kuna sukari ya pakti hapa tulileta wiki iliyopita, naona wateja wameipenda sana, kwa hiyo inabidi tuongeze oda yake. Na pia kuna mafuta ya kijani yanatembea sana kwa sasa. Kuna Goldline, kuna Zanzibar ambayo hatuna, inabidi tuongeze.
Nyamwezi side.
Na pia kuna sukari na unga wa ngano vinatembea sana kwa sasa hivi, inabidi tuongeze oda yake.
Sawa sawa. Unajua mauzo ya wiki nzima sijayapata.
Nilikuwa napanga kutuma leo, iko kama ni
Sasa baadaye utatumia hivyo vitu vina nini vinahitaji gharama ipi?
Nitapiga hesabu
Basi tutatumia kwenye message. Na pia kama itabidi ununue mapema, hiyo hela ambayo uliouza wiki nzima utakuja hapa. Mauzo yanakuja. Sawa. Kijana.
Hey.
Na vipi kule ule mzigo wangu ulishachukulia?
Mzigo nishachukua mheshimiwa.
Sawa.
Mzigo upo wala hamna shida.
Okay. Basi mimi ngoja basi niache. Mama mwingine tutasema kwenye simu utapata kupitia dada hapa.
Ah, hamna tatizo.
Usio na mwachia dada kazi peke yake hapa afanye.
Ah, hamna. Ah, msaidia.
Sawa, kweli dada?
kabisa. Yuko vizuri.
Usio unafanya mambo hivi hivi kidogo tu ukae kikazini bwana.
Hamna, yuko vizuri.
Sawa basi mimi nataka mwanangu tupia kazi. Kama kuna jambo lolote ambalo lina nini la mapungufu tunaelezana, tunaonekana wazi.
Ah, wala hamna shida bosi.
Ukisema bwana sina hela ya kula ndugu yangu, niambie sio hela ya kula unachukua hizi za dukani.
Ah.
Sawa.
Kazi nafanya bosi.
Basi mimi ngoja basi niweze kukuacha kwanza.
Ah, wala hamna shida, karibu sana.
Haya, kazi njema.
Sawa basi tutawasiliana baadaye.
Haya haya haya.
Sawa.
Haya.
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 Aisee. Mbona leo una mawazo sana mke wangu?
Hamna, kawaida.
Kawaida. Nikwambie kitu mke wangu. Sikutegemea hadi leo ningekuwa na wewe. Na pia nashukuru kwa kuweza kunielewa.
Ndio.
Katika watu wenye busara sina imani kama nao utakosekana, maana sikutumaini kama ungenielewa hadi sasa. Katika wanawake ambao wenye busara na hekima, sina imani kama wewe utatoka kuwa tofauti nao. Nilichokuwa nataka tu nikuhusii na pia nikukumbushe kuhusu mwanetu Love. Kama unavyojua Love ni yatima. Naomba mwanangu umlee kama mwanao.
Hata usijali mwanangu.
Ukiniangusha je?
Nitamlea kama mwanangu.
Sawa.
Na malezi yote anayohitajia kumpa nitampa.
Sawa. Mimi nahitaji tu nadhani hapo umenihakikishia kwa nini kwa maneno. Nadhani vitendo mimi nimeshajionea, nilikuwa nakusihi tu. Na kama nilikuwa nisema nimekukwaza niambie mke wangu.
Amna.
Sawa. Basi kuna lingine?
Amna, mimi niko jikoni napika.
Okay, nipikie pikie mambo mimi maana njaa hapa.
Baba. Baba. Baba, baba.
Shikamoo.
Kumekucha. Vipi?
Ah ah. Ndio mwanangu. Sijalala usingizi mzuri. Yaani nimeota ndoto mbaya sana mwanangu.
Ndoto?
Ndio. Nimeota dada yako ametokea, dada yako anasema baba unamtesa.
Hadi wewe baba? Nilijua labda mimi tu. Hadi wewe amekutokea?
Na wewe umeotaje?
Hivyo hivyo ambavyo unaeleza.
Magomvi yenu mapanga kila siku mnanitesa, mnaniumiza.
Nilijua hadi wewe, yani nilijua.